Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Wanakuambia vita ni vita mura. Hatimaye msemo huu umeweza kutimia kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa kundi B, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Jumamosi hiyo itakuwa ni ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo wanakuambia vita ni vita mura, hacha inyeshe tujue panapovuja. Sasa kwa upande mwingine, msemo huu yote imeweza kutimia mara baada ya Simba kuweza kuandaa msemo wake kuelekea katika mchezo huu ambao Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku klabu ya ASEC Mimosas na wao kwa upande mwingine wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini yeye kwa upande mwingine atategemea na jinsi ambavyo matokeo ya Wydad Casablanca na ASEC Mimosas yatakavyotoka. Yani yeye atakuwa akimwombea Wydad Casablanca apoteze mbele ya ASEC Mimosas, lakini matokeo ya Simba kwenda robo fainali hayategemei matokeo ya timu nyingine. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya ASEC Mimosas wamewasili nchini Tanzania kimya kimya, ambapo wamewasili pasipo kutoa taarifa kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu CAF wana sheria zao kwamba klabu mgeni anatakiwa kutoa taarifa kwa mwenyeji wake ni lini atakwenda katika nchi yake. Sasa hawa klabu ya Jwaneng Galaxy wameweza kuwasili nchini Tanzania kimya kimya. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa kauli mbiu yao, ambapo kauli mbiu yao inasema hivi: vita ya kisasi, yani kwamba Simba wanakwenda vitani, mnyama Simba anakwenda vitani kwenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Kumbukwe Simba alishawahi kufungwa mnamo msimu wa mwaka 2021 2022 na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mnyama Simba alifungwa magoli 3-1 na aggregate ikaweza kusoma goli 3-3, lakini Jwaneng akaweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba akadondokea katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanasema hii ni vita ya kisasi kwa sababu wanakumbuka machungu mazito ambayo waliyapitia mbele ya Jwaneng Galaxy katika mchezo huu ambao wana Simba wengi hawatokaa wa usahau. Sasa ndio maana Simba wamekuja na kauli mbiu ya vita ya kisasi. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu unavyoambiwa kupitia ukurasa ya mitandao ya kijamii ya Jwaneng Galaxy, na wao kwa upande mwingine wamekuja na kauli mbiu yao kwa mara ya kwanza katika michuano hii. Jwaneng Galaxy wanakuja na kauli mbiu tena wakiwa katika ardhi ya Tanzania. Wao wenyewe wanasemaje? Let them come, Simba vs Jwaneng Galaxy. Hapo akimaanisha kwamba waache waje. Yani kwa upande mwingine hii ni vita ambayo Simba na Jwaneng Galaxy watakwenda kupigana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba wanakuambia vita ya kisasi, lakini Jwaneng Galaxy wanakuambia waache waje, wakimaanisha kwamba wanaamini na wao pia wapo tayari kuipigana hiyo vita ambayo Simba wanaoianzisha. Na ukiangalia hata katika kava yao wameweza kuweka wanajeshi ambao wanapigana kwa kutumia risasi sambamba na ndege, vifaru. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba waache Simba waje, kwa sababu tulishawahi kuwapiga kwa Mkapa, waache waje tuwapige. Kwa hiyo Simba anakwambia vita ya kisasi, Jwaneng wanakwambia waache waje. Kwa hiyo ni mechi ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi, kwa sababu mnyama Simba anataka kulipa kisasi, huku Jwaneng Galaxy akiamini kwamba anamudu Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Jwaneng hajawahi kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na historia inaonyesha timu hizi zimekutana mara tatu. Katika mara tatu mnyama Simba ameshinda mara moja, tena alimfunga kwake ugenini na kutoa sare mchezo mmoja kule kule ugenini, mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kundi hili. Bila kusahau Simba alipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hatimaye Jwaneng anakuja tena kwa Mkapa na anamwambia Simba njoo, njoo tupigane. Kwa hiyo wao tayari wapo kuipekea bato dhidi ya mnyama Simba. E bwana, unaona nafasi ya kwenda neno la comment kwa hiki ambacho wamekisema Jwaneng Galaxy. Kwa upande wako mchezo huu una tahadhari zipi za kuambia wekundu wa Msimbazi kuelekea katika mchezo, kwa sababu Simba yeye anahitaji angalau ushindi wa goli moja tu ili kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Toa ushauri wako eneo la comment ambacho Simba anatakiwa kukifanya kuelekea katika mchezo huu.